Mbunge no, haiwezekani. Ninashukuru kwa heshima mlionipa. Kizazi changu kitakumbuka historia hii kwenye uhai wa maisha yangu. Lakini kuwa mbunge wa kumwaga damu, hapana. Nataka nikipokea 500 iwe 500 ya haki. Nikipokea 1000 iwe ya haki yenye baraka, ambayo kila mtu anasema ubarikiwe mwanangu, ubarikiwe Aida, na mimi nitapata baraka. Najua nikigombea mimi, wapo ndugu zangu ambao wataamini huyu ameibiwa. Wapo ambao hawatakubali kwamba Aida ameibiwa kwa sababu wa kunishinda hayupo. Sasa hao watakaong'ang'ania Aida ameibiwa wanaweza kupigwa risasi, wanaweza kupigwa panga, wanaweza kuuawa. Kwa nini we mbunge wa kumwaga damu? Kwa nini nikubali ndugu zangu wafe kwa ajili ya uchaguzi? Hali inayoendelea kwa ajili ya heshima ya ndugu zangu. Mimi Aida nilizaliwa Nkasi pale NDDH. Kitofu changu kiko hapa. Sina mahali pengine kwa kwenda, nyumbani kwetu ni Katai. Sitaki ndugu zangu wafe ndo niwe mbunge. Haiwezekani. Na upenda ubunge, napenda uwakilishi. Nilitamani niendeleze yale niliyokuwa nimeanza. Nilitamani msingi niliyoujenga wa kuheshimu wapiga kura wangu. Mimi ndo mbunge ambaye kila mwaka nirudi mara mbili kwa wananchi wangu. Wakati wa kuja kusikiliza maoni naenda kwenye bunge la bajeti. Na bunge la bajeti likiisha narudisha mrejesho kwa wananchi wangu. Hakuna mbunge amefanya hivyo. Naamini yawezekana Mungu alinileta nionyeshe nini maana ya uongozi kwa miaka 5. Anayetoa uongozi ni Mungu, hatuwezi kulazimisha. Mimi mtoto wenu nitapumzika, niruhusu wakati wa Mungu ulio sahihi kuja kurudi kwenye mapambano. Najua inaumiza kupokea haya mambo, lakini niwaambie wananchi, nitarudi kugombea endapo tu Mungu ataleta mabadiliko mengine, kwa sababu tumaini letu limebaki kwa Mungu peke yake. Ili alihitaji tafakari. Mimi mbunge wenu ninawaaga rasmi. Hawa mnaosikia wanasema Aida anahama, sio kwamba hawajazungumza na mimi. Wameniambia Aida, wewe ndio utashinda, lakini Aida njoo huku. Nikawaambia kama mnaamini kweli Aida anaweza kushinda, mshaulini aliyewatuma aruhusu mfumo huru na haki wa kula. Sio lazima niende Yanga ndo nitangazwe. Kwa nini mpaka nihame kutoka Simba niende Yanga ndo mnipe ubingwa? Inawezekana? Haiwezekani. Lakini wengi mlinipigia simu, Aida tunasikia unahama, Aida tunasikia umeenda CCM, Aida tunasikia sijui umeenda wapi. Leo Aida mwenyewe niko hapa. Nataka niwaambie, mpaka leo nazungumza, wana Namanyere nyinyi ni shahidi. Mtu wa kushindana na mimi akanishinda kwenye jimbo hili hayupo mpaka sasa hivi. Hayupo. Uchaguzi wa huru na haki kwenye jimbo hili mpaka sasa hivi wa kumshinda Aida hayupo. Nazungumza kwa kujiamini. CCM wanajua, Rais Samia anajua kwamba kunishinda mimi hayupo. Labda waniibie. Msirudi kwenye kuhongwa 3000 mkachagua kiongozi. Acheni zangu na mama zangu. Kupumzika kwangu baada ya leo haimaanishi kwamba nitasaliti mapambano. Mapambano yataendelea. Aruta continua.